Warahmatullahi wabarakatuh. Nataka nimwigize shekhe wangu wa Maamur ambaye anasema hapajawahi kutokea jambo bora la kuzungumzwa isipokuwa jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Na mimi naona kwamba asubuhi ya leo tumekutana hapa kwa jambo la ibada, na hili jambo la ibada ni jambo muhimu sana kwa kweli. Sasa mimi katika mazungumzo yangu nilikuwa na vitu vichache tu vya kuzungumza. Kitu cha kwanza ni historia ya wakfu katika Tanzania. Sasa nilipoanza kufikiria jambo hili, mimi tafsiri yangu ya wakfu ilikuwa majengo ya Kariakoo, majengo yetu ambayo yanatolewa na wazee wa zamani kwa ajili ya misikiti, ndio ilikuwa wakfu. Na kwa watu wengi tafsiri ya wakfu ni hiyo. Lakini wakfu kama ilivyozungumzwa hapa inaweza kuwa wakati, inaweza kuwa pesa zako, inaweza kuwa vitu vingi. Ni katika zile amana ambazo Mwenyezi Mungu amejalia umezipata, unaweza ukazitoa kwa ajili ya kujenga dini ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio tafsiri kwa namna nilivyoelewa leo ya wakfu. Sasa historia kwa kweli haijaandikwa. Kwa hiyo naweza kusema sisi sote hatujui wakfu katika Tanzania umekwenda kwenda vipi, lakini mimi nina kumbukumbu kidogo. Ukitazama kwa mfano miaka ya 40, 50 na 60, wakfu katika nchi hizi zilikuwa ni family based. Familia zimeanzisha wakfu zake. Kwa hiyo utasikia Karimjee, utasikia kina Sykes, utasikia familia fulani fulani zilianzisha wakfu, na kuna kina mama wa Kariakoo mmoja mmoja alitoa kitu chake kwa ajili ya wakfu. Miaka ya 70 serikali ikaingia, na serikali ipoingia ikaanzisha sheria zile, na kwa kweli kwa tafsiri yangu ya huku Tanzania bara, lile jambo limeua sana mambo yetu ya Waislamu ya wakfu, kwa sababu sasa hivi kwa mfano Arusha zikigombana taasisi mbili zote za Kiislamu kuhusu nyumba ambayo imetolewa kuwa wakfu, kwa sababu ya ugomvi ule, ukifika mahakamani nyumba ile inachukuliwa na Rita mpaka tatizo lile litakapomalizika. Faida ya nyumba ile haiji kwa Waislamu, faida ya nyumba ile inakwenda katika taasisi ya serikali, na hii si jambo zuri. Ilitarajiwa kwamba kama inatokea shida namna hii, basi itokee taasisi kama hii au Kafu Tanzania ambayo ndio itakuwa inapata faida ya jengo lile mpaka mgogoro ule utakapomalizika. Kama kumepatikana faida, faida ile inarudishwa kwa Waislamu. Sasa hiyo ndio iliendelea miaka ya 70 mpaka ya 80. Sasa hivi ninavyoona mimi ni kwamba tumerudi kule kule kwenye family traditions. Yaani taasisi zetu za wakfu ni zile zile ambazo zilikuwa kama zile za families za miaka 40 na 50. Kwa hiyo sasa hivi unaona hapo mbele, mimi hapa nimeandika Abri, pale kuna Asas. Nilipoandika Abri mimi kichwani kwangu ilikuwa ni Asas. Albaraka ipo hapo. Asas Trust iko, Islamic Foundation ipo. Na kwangu mimi zote hizi ni family based foundations. Yaani watu katika familia wameamua kwamba wafanye jambo hili ili waongeze mchango wao katika ibada ya Waislamu katika nchi hii. Na ni jambo zuri, lakini kama alivyosema msemaji wa kwanza, tatizo lake ni kwamba sasa taasisi hizi ni taasisi za kifamilia. Sasa kwa nini taasisi za kifamilia? Taasisi za kifamilia ni nzuri kwa sababu level ya uaminifu katika familia inakuwa kubwa sana, na mnajuana wote, huyu kaka mkubwa, huyu kaka mdogo, huyu fulani, huyu fulani, huyu udhaifu wake ni huu, huyu uzuri wake ni huu. Mnaweza mkajimanage vizuri kama familia. Lakini vile vile katika familia mnaweza ku enforce family discipline, nidhamu ya familia, kwamba baba akasema kadhaa, wewe huwezi kufanya hivi, basi kesi imekwisha. Ingemkingiza mtu wa nje na kwa tatizo kidogo. Sasa hivi imekuwa vitu vizuri kwa sababu vinaweza kuendelea kwa muda mrefu sana. Ikiwa katika family inaweza kuendelea kwa muda mrefu sana, lakini impact yake ni limited. Impact yake ni limited. Kwa hiyo taasisi inakuwa ndogo, haiwezi kuwa kubwa sana kwa sababu haiwezi kuingiza mtu mwingine wa nje ambaye ana uwezo mzuri zaidi. Kwa hiyo rai yetu ni kwamba kama alivyosema mtu wa mwanzo, tukiweza kuzifanya taasisi zikawa kubwa zaidi, zikatoka katika family zikaenda katika institutions kubwa zaidi, huenda impact itakuwa kubwa zaidi. Sasa alisema huyu ndugu yangu Halfani, Salma Wazi, Halfani yuko Nairobi, Hassan yuko Nairobi. Nimekutana naye last week. Salma Wazi huyu mtaalamu wetu wa pesa. Alitaja KUTAYBA.
Na mimi nataka kutaja kwa sababu kulikuwa na effort ya institutions zetu kwa ajili ya savings. Na mimi nazungumza sana jambo la mobilization ya savings kwa Waislamu kwa sababu hatufanyi, lakini sisi kwa desturi tunatakiwa kuwa wafanya biashara. Ndio kazi ambayo Mtume alifanya na sisi tunataka tuifanye. Hatufanyi, wote tunaingia katika ajira. Na hili nimejua mimi baada ya kutoka katika ajira. Mtu akaanza kukutana naye Tanga akanambia, bwana, imekuwa vizuri wewe umeacha ile kazi yako ya serikali kwa sababu sasa unaweza kufanya kazi zetu za binafsi. Kwa mfano, unaweza kufuatilia shamba lako, kuna shamba la chumvi, kuna mambo ya uchunguzi unaweza kufanya. Sasa una muda wa kufanya, na ni kweli muda sasa umepatikana, tunaweza kufanya vitu vyetu. Zamani ilikuwa kazi ni ofisini tu. Sasa kazi si lazima ofisini, maisha yetu ni katika kujenga vitu vyetu wenyewe. Kwa hiyo ninachosema hapa ni kwamba baadaye tuwahimize watoto wetu kufanya kazi zao wenyewe. Utaona ndugu zetu, sina namna ya kusema jambo hili, lazima tai ndugu zetu Wahindi au ndugu zetu Waarabu, mtoto akishakuwa miaka 14, 15 anafundishwa kazi ya nyumbani. Kama ni kazi ya mabasi, basi itakuwa kazi ya mabasi. Kama ni kazi ya kufanya bakari ya mikaa, anafundishwa kazi ya kufanya bakari ya mikaa. Miaka 14 mpaka akifika miaka 30 kesha komaa katika shughuli ile na ataendelea vizuri. Sasa sisi biashara tunazianza miaka 58, 60. Hatuwezi biashara. Sasa sisi nafikiri kama Waislamu tuwe na desturi hiyo kwamba tufanye vitu ambavyo vitatuendeleza sisi kama Waislamu wenyewe kutokana na namna ambavyo familia zetu zimekaa. Sasa nazungumzia jambo la institutions kwa sababu kwa kweli tulianzisha institutions KUTAYBA. Nakumbuka siku ya mwanzo ya kuanzisha taasisi ile nilikuwepo mimi, kwamba tushikane katika kamba moja, tusitofautiane ili tuende vizuri zaidi. Na kwa kweli taasisi ilianza vizuri sana, lakini mwisho wake haukuwa mzuri. Sasa kwa nini mwisho wake haukuwa mzuri? Sasa hapa tutazungumza mambo matatu ambayo yanafanana fanana, na jibu ni kwamba kwa nini tumeshindwa? Kwa nini tumeshindwa? Kichwani fikiria KUTAYBA. Kwa nini kwa mfano KUTAYBA imeshindwa? Kuna mafungu matatu ya watu katika aukafu. Kwanza, watoaji; pili, waendeshaji; tatu, watumiaji. Na makundi yote matatu ya matatizo. Tuanze na waendeshaji kwa sababu naamini waendeshaji ndio muhimu katika makundi yote matatu. Wakipatikana waendeshaji wazuri, taasisi zetu zitakwenda vizuri. Matatizo ya waendeshaji ni nini? Namba moja, mimi nafikiri ni tatizo la uadilifu au uaminifu. Na tatizo la uaminifu ni kwamba watu wanaweka interest zao wao wenyewe kwanza kabla za interest za jamii. Ukishafanya jambo la namna hiyo, umefanya khiana na taasisi haiwezi kwenda. Na hili ni tatizo la Uislamu wetu, kwa sababu Muislamu properly hafanyi mambo haya. Kwa nini sisi tunafanya? Inatolewa nyumba ya wakfu, mtu anakodisha nyumba yake mwenyewe, anakaa ile nyumba ya wakfu, na hilo si jambo zuri. Na sisi tunaliona, tunakuwa tuseme bwana, unachofanya hii ni dhulma, si sawa sawa mambo haya. Na inatokea mpaka nyumba za wakfu zimeuzwa, na sisi tunajua na hatufanyi chochote. Kwa hiyo tatizo namba moja ninaloliona mimi ni hili la uaminifu na uadilifu wetu kama waendeshaji. La pili ni jambo ambalo kwa kawaida ungetegemea liwepo, lakini halipo, na hili ni hili la uwekaji wa record zetu. Yaani ukipewa kitu kiandikwe na matumizi yake pia yaandikwe. Anatoa mtu mapesa yake kutoka Arabuni, yanakuja hapa, yanajenga msikiti, yanaletwa mengine kufanya kitu kingine, hakuna rekodi hata moja. Najua taasisi moja ambayo kaja mtoto wa huyu aliyetoa mpaka hapa akaulizia, jamani, zile pesa zimekwendaje? Hebu nipe rekodi. Hakuna rekodi hata moja. Kwa hiyo anakata tamaa, haleti tena pesa nyingine. Kwa hiyo muhimu ni hili la pili la record keeping. Yaani tuhakikishe kwamba kama tunafanya taasisi hii, basi tuwe na uhakika kwamba kila taasisi yetu iwe na rekodi zake, kila kitu kiwekwe, kimetumikaje, kimepatikana vipi, kimetumikaje, nani amelipa, kwa sababu gani amelipa, na kila miezi mitatu tutoe ripoti kwamba hesabu zetu tu kadhaa kadhaa kadhaa, hesabu zetu kadhaa kadhaa. Tukifanya namna hiyo, basi uendeshaji wetu utakuwa mzuri zaidi. Kwa hilo lilikuwa la mwanzo la waendeshaji, na nyinyi na hakika mna mambo mengine chungu nzima ya kutaja. Eneo la pili ni la watoaji. Sasa watoaji, mimi nafikiri matatizo yale yale kama waendeshaji vile vile, kwa sababu nao hawana imani na waendeshaji, kwa hiyo hawatoi.
Umeelewa tatizo jingine hapa kwamba wale waendeshaji si waadilifu. Sasa watoaji wamekaa wakaona kwamba wale si waadilifu, kwa hiyo nao wanasita kutoa. Sasa wakisita kutoa, aukafu haiwezi kuendelea, maanake lazima kuwe na continuous contribution ili huku nako kuweze kuendelea. Lakini jambo la pili, tumefundishwa kusamehe vile vile. Kwa hiyo kama kuna matatizo usamehe, lakini usiache kutoa. Lakini sisi tunakuwa hatumsamehe mtu, kama alifanya makosa basi atakuwa mkosaji mpaka mwisho. Sasa tujifunze vile vile katika utoaji wetu kwamba inawezekana ukatoa alafu mtu akafanya khiana likaharibika jambo, lakini usiwe mwisho wa kutoa, kutoa kuendelee vile vile. Lakini vile vile nimeliona hili kwa watoaji kwamba kuna watoaji wengine wana tamaa. Wana tamaa kwa sababu ukitazama hata biashara zao, kwa wale wafanya biashara kuna wizi ndani yake. Na huwezi kuwa unafanya biashara, nalijua hili mimi nimeliona. Nimewahi kukaa na mtu ambaye alikuwa na stock kubwa ya bidhaa zikafika mwisho expiry date, akabadilisha. Namuona hivi anabadilisha tarehe, anaweka tarehe nyingine ili aendelee kuuza. Sasa huo huwezi kuwa Muislamu kafanya mambo namna hii. Sasa wako na hakika wafanyabiashara wetu ambao wanafanya vitu namna hii, na hawa of course wanakuwa si watoaji, kwa sababu si watoaji, kwa sababu si watu wa dini. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nafikiri muhimu kulisema vile vile. Lakini vile vile kuna watu ambao hawafanya vitu vya halal kabisa, yani wanafanya vitu ambavyo katika biashara vyao ni haram, kama hilo nililolitaja. Lakini kuna mambo mengine pia makubwa ambao wanafanya wafanya biashara wetu. Kwa hili nilisema katika eneo hili la watoaji. Watumiaji pia wana shida zao, na shida zao na ila uaminifu ni wote, yani waendeshaji, watoaji na watumiaji pia. Yani mtu anapewa lakini anafuja ile mali. Sasa ukifuja maana yake ni kwamba unataraji kesho pia utapewa. Na katika mambo haya ukipewa mara moja hiyo opportunity usiharibu. Na katika Uislamu nakumbuka kusoma kwamba regret kwa tafsiri ya kwamba unahisi kwamba usingefanya kitu fulani ni jambo ambalo katika Uislamu haliruhusiwi. Yani haliruhusiwi kwamba ulipata opportunity ukaipoteza, sasa unahisi kwamba I wish I had that opportunity again. Sababu opportunity inakuja mara moja tu. Ukipata opportunity itumie vizuri, kwa sababu fursa hiyo inaweza isije tena. Sasa sisi watumiaji tumekuwa tukifikiri kwamba nikipewa leo basi nitapewa siku nyingine, nitapewa siku nyingine. Kama yule bwana, kuna bwana mmoja anakaa hapo Palm Beach pale, kila Ijumaa anavaa kofia nzuri na kanzu. Kila Ijumaa anavaa kofia nzuri na kanzu. Zamani nikimpampa pesa mimi, sasa hivi sitoi kabisa pesa, kwa sababu huyu bwana Ijumaa imefika, alitakiwa atoke hapa Jamamuru msikitini, haji, anakaa pale pale tu. Kila Ijumaa anakuja kwenye gari anapewa pesa, kila Ijumaa anakuja kwenye gari anapewa pesa. Sasa yule si mtu mzuri yani kwa namna hiyo, kwa sababu ni mtu ambaye anafikiri kila siku atapewa tu, kila siku atapewa. Kwa hiyo anaingia katika kundi hili la wafujaji, yani mtu ambaye anataraji kila wiki atapewa pesa, kila wiki atapewa pesa. Ijumaa avae kofia yake nzuri na kanzu yake pale, atapata pesa tu. Kwa hiyo hizi nilikuwa nafikiri kwamba ni mambo ambayo tukiyajua, na nyinyi mnajua zaidi katika haya makundi matatu, yatatusaidia kuangalia tuanzie wapi katika kutibu shida hii. Sasa mimi nafikiri sehemu ya kuanzia ni waendeshaji. Tuanzie kwa waendeshaji kama alivyosema ndugu yangu pale Salum. Na mimi rai yangu ni kwamba tuanze kidogo, tuanze kidogo. Aukafu si lazima upate mapesa mengi sana, lakini let's say we have 1 million, basi tuitumie vizuri hiyo milioni moja. Milioni moja inaweza kufanya nini? Kwa mfano tunaweza kuwawezesha kina mama ntilie wawili watatu, tukawaunganisha na wazalishaji wa mazao, wakafanya biashara zao wakazilipa. Baada ya miezi mitatu minne, milioni moja ikawa milioni 10. Watu wataona ile milioni moja sasa imekuwa milioni 10, itakuwa ni sababu yao kuweza kutoa zaidi na zaidi. Kwa hiyo tuanze kidogo, lakini kwa namna ya kwamba tunakuza imani za watoaji, tunakuza imani za watoaji. Kwa hiyo tuanze kidogo, lakini tukuze imani za watoaji, halafu baadaye fungu litakuwa kubwa zaidi na zaidi. Lakini jambo la pili kwa waendeshaji ni kwamba tusimamie vizuri zile mali ili kuhakikisha kwamba tunapata faida, na faida inawawezesha watu wengine. Tukiweza kufanya hayo mawili, insha Allah Mwenyezi Mungu atajalia impact kwenye community itakuwa kubwa zaidi. Sasa mimi mazungumzo yangu yalikuwa mafupi kama nilivyosema mwanzo.
Lakini sasa nirudi katika yale ambayo ndugu yangu Kasim aliyasema pale. Hili la mwanzo nimelijibu kwamba kwa nini watu wetu wanashindwa kubalance muda ili kujitolea katika shughuli za Kiislamu. Kama nilivyosema mwanzo kabisa ni kwamba hii shughuli ya Kiislamu ni shughuli ya ibada, na wao wana dhima ya kuchangia katika ibada zao, na hili la kujitolea muda wao kufanya shughuli za dini ni katika mambo ambayo tunataraji wao watafanya na lazima wafanye. Sasa kama hawafanyi, atafute mtu ambaye anawamudu, amwambie bwana, wewe ulikuwa mkurugenzi sehemu kadha kadha kadha, una elimu hii na hii na hii, kuna kazi ya Waislamu hapa nitakiwa kufanya, tafuta muda wa kufanya kazi hii, na inshallah atapata muda na kazi hiyo itafanya. Mimi binafsi sina tatizo, lakini mimi sina kazi vile vile, kwa hiyo sina tatizo, kazi yote naweza kufanya. La pili, asema wazee wa zamani wametoa viwanja na nyumba, ni kweli, lakini watu wa siku hizi mbona hawatoi? Si ndio swali lenyewe bwana? Mimi nimeona kwamba hawatoi kwa sababu uadilifu umepungua. Kwa hiyo akitoa kitu kinafujwa, kwa hiyo ameamua asitoe. Kwa hiyo solution ni kuhakikisha kwamba sisi waendeshaji tuendeshe vitu vyetu vizuri, tujenge imani ili wale watu waweze kutoa vizuri zaidi. Na ila tatu, waliopewa dhamana, uadilifu umepungua, ni kweli, na mimi nakubaliana nalo kwamba uadilifu umepungua. Sasa kimsingi kuna mambo manne ambayo katika dini yetu yanasisitizwa. Jambo la kwanza ni kila mmoja wetu kuwa na dhamiri nzuri. Yaani ukiwa na dhamiri nzuri basi unaweza kuwa na kitu wazungu wanasema self regulation. Mtu akizaliwa tu anajua jambo zuri ni lipi na batili ni lipi, hata bila kuambiwa. Kwa hiyo kila mmoja wetu anajua hili ni zuri na hili ni baya. Kwa hiyo tutumie dhamiri zetu kuendesha mambo yetu vizuri. Na pale ambapo tuna wasiwasi basi tumuulize mtu, bwana, nataka kufanya kadhaa na wasiwasi nalo, vipi linafaa hili? Utaambiwa hili halifai na hili linafaa. Hilo namba moja. Namba mbili ni accountability, uwajibikaji. Sasa uwajibikaji kwa Waislamu ni jambo rahisi sana, kwa sababu uwajibikaji kwa Waislamu ni leo, lakini uwajibikaji pia ni kesho. Mtakumbuka ile kesi Mtume aliifanya ya kiwanja, akamwambia yule bwana, kwa ushahidi ulioko mbele yangu hapa, wewe kiwanja hiki ni cha kwako, lakini kesho kutakuwa na kesi zaidi. Hii kesi hukumu ya hapa si hukumu ya mwisho, kesho kutakuwa na hukumu zaidi. Kama kuna mtu katika nyinyi ametoa taarifa ambayo si sawa sawa, kesho itapatikana hukumu kubwa zaidi na balaa lake litakuwa kubwa zaidi. Yule bwana akasema, bwana, hii eneo hili si la kwangu, eneo hili ni la huyu mtu, kwa sababu ya kuogopa accountability ya kesho yake. Kwa hiyo hili kwetu sisi kama Waislamu ni muhimu sana kulikumbuka kwamba kuna accountability ya leo, lakini pia kuna accountability ya kesho. Kila tunalolifanya kwa dhahiri na siri, Mwenyezi Mungu analijua zaidi. Kwa hilo ni eneo la tatu, kwamba Allah anaangalia kila tunachokifanya, kile tunachofanya dhahiri na kile tunachofanya kwa siri. Haya mambo matatu ukiyatilia maanani, shida zetu zote zitakwisha. Ikiwa kila mmoja wetu anatenda kwa dhamiri nzuri, kila mmoja wetu anakumbuka leo yake na kesho yake, na kila mmoja wetu anakumbuka kwa Mwenyezi Mungu anamtazama, shida zetu zote zitakwisha. Lakini pamoja na haya hutokea wakati ule kwamba wanatokea bado watu ambao hawafanyi sawa sawa. Enzi zile wakati tuna dola ilikuwa kuna effective policing, utakamatwa, utapigwa bakora, utakamatwa, utatupwa, utanyongwa, utafanywa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kulikuwa na policing mechanism. Sasa hili sasa hivi hatuna, sababu hatuna dola ya Kiislamu. Lakini yale matatu ya mwanzo tukiyafanya sawa sawa, shida zetu zitapungua sana. Na mimi nafikiri huu uwe mwisho wa mazungumzo yetu asubuhi ya leo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.